Naomba sasa swali lao namba 435 lipate majibu ya serikali.
Ya simu. Je, serikali ina mpango gani wa kuwapelekea wananchi wa maeneo hayo mtandao wa mawasiliano ya simu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Deogratias Francis Ngalawa, mbunge wa Ludewa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote inatambua tatizo la huduma ya mawasiliano katika maeneo ya tarafa ya Mwambao. Kwa kulitambua hilo, serikali kupitia mfuko huu wa mawasiliano kwa wote imeainisha maeneo ya vijiji vya kata za Lumbila, Kilondo, Makonde na Lupingu na kuyaingiza katika zabuni iliyotangazwa tarehe 20 mwezi Februari 2017. Zabuni hiyo ilifunguliwa tarehe 27 Aprili 2017. Aidha, baada ya tathmini ya zabuni kukamilika, kata za Lumbila, Kibondo, Kilondo, Makonde na Lupingu zimepata mtoa huduma wa kufikisha huduma ya mawasiliano.
Mheshimiwa Deo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniruhusu kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Je, baada ya majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini hasa mkandarasi ataanza kujenga minara hiyo ya mawasiliano ya simu? Swali la pili, baada ya majibu hayo hayo mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, je, wananchi waishio tarafa ya Mwambao mpakani mwa nchi ya Malawi ni lini wataanza kupata mawasiliano hayo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Deogratias Francis Ngalawa, mbunge wa Ludewa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tumeongea naye siku za nyuma, taratibu za manunuzi sio rahisi sana mimi kama waziri kuja hapa kutamka, kwa sababu siwezi kuziingilia taratibu za manunuzi, na taarifa niliyopewa kutoka kwenye bodi imeniambia kwamba mkandarasi amepatikana kwa ajili ya hayo maeneo manne, lakini hawawezi kunitajia mpaka taratibu zile zingine zikamilike za kuengage huyo mkandarasi. Mimi naomba usubiri taratibu hizo za manunuzi zitakapokamilika, ambazo na uhakika hazitachukua muda mrefu, kabla ya mwezi huu kuisha, tutamjulisha lini, kwa sababu inakuwa ndani ya mkataba yule mkandarasi anatakiwa aanze lini na akamilishe lini. Tutakapokamilisha hilo tutamjulisha, na vile vile swala la lini mawasiliano yataanza kupatikana nalo litajibiwa vizuri zaidi baada ya ule mkataba kati ya UCSAF na mkandarasi kukamilika.
Asante Mheshimiwa Gekul Gezebuke Msukuma Chikota Profesa J.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Babati mjini vijiji vya Himiti, Chemchem na Imbilili havina mawasiliano, na hili nililiandikia kwa Mheshimiwa Waziri wa wizara hiyo, akanijibu kwamba anafanya maongezi na watu wa Halotel. Mwezi wa tatu mwaka huu minara ya Halotel ingeweza kusimikwa katika vijiji hivyo, lakini hadi sasa hakuna kazi yoyote inayoendelea. Naomba nipate kauli ya serikali, ni lini mazungumzo yao na watu wa Halotel yatakamilika ili wananchi wa jimbo la Babati mjini katika vijiji nilivyovitaja vipate mawasiliano?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza La Mheshimiwa Geku, mbunge wa Babati mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazungumzo yanaendelea na eneo ambalo tuna tatizo nalo ni eneo la kodi ya vifaa ambavyo vinatakiwa vitumike katika kukamilisha haya mawasiliano. Nimwombe tu madam budget mmeipitisha jana na kuna baadhi ya kodi tumeshaziondoa, nina uhakika mazungumzo haya yatakamilika karibuni, na yakishakamilika tutakuja tukwambie lini tunakamilisha, watu wote watakamilisha lini.
Asante Mheshimiwa Gezabuke.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kuuliza swali moja. Mkoa wa Kigoma wilaya tano zinapakana na nchi jirani ya Burundi, na kati ya wilaya hizo zina vijiji ambavyo vimepakana kabisa na nchi ya Burundi, na wakati mwingine zinapata mawasiliano kutoka Burundi. Je, ni lini serikali itakaa na makampuni ili kuweza kupeleka minara katika vijiji vya Kalalangabo, Mutanga na Kiziga?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Jiandae Msukuma, jiandae Chikota, jiandae Profesa J.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gezabuke, mbunge wa viti maalum mkoa wa Kigoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji hivyo vya Kalandago namshukuru amenitajia hapa, nimhakikishie tu kwamba katika zabuni itakayofuata ambayo mkazo mkubwa ni katika maeneo ya mpakani, na zabuni inayofuata ni ya mwezi wa 10, vijiji hivyo tutavifikiria.
Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mawasiliano ni licha ya simu, mawasiliano ni pamoja na barabara. Wananchi wa jimbo la Geita vijijini, Sengerema na Buchosa, kumekuwa na kero kubwa sana ya TANROADS mkoa wa Mwanza kuweka mzani kwenye barabara ya vumbi, kitendo ambacho hatukioni kwenye mikoa mingine yote Tanzania. Je, waziri yuko tayari kutoa kauli ili mizani inayowekwa kwenye barabara ya vumbi ambayo ni mbaya iondolewe mara moja?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma, mbunge wa Geita vijijini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekusikia na ninachoweza kuahidi ni kwamba nitalifanyia kazi swala hilo, nikalione hilo eneo, nijue kwa nini wameweka mizani katika barabara ya aina hiyo, alafu baada ya hapo tutachukua hatua.
Asante Mheshimiwa Chikota, jiandae Profesa J.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Katika jimbo la Nanyamba kuna kata 7 ambazo hakuna mawasiliano ya hakika ya simu. Kata ya Hinju, Nitekela, Nyundo, Mlima, Kitaya, Kiromba na Kianga. Sasa nitaka kujua serikali ina mpango gani wa kuwapelekea mawasiliano ya simu wananchi wa maeneo hayo.
Mheshimiwa Waziri, mikakati ya serikali.
Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abdalla Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianzia na kijiji cha mwisho hicho cha Kianga, Kitaya, Litekela na kadhalika, nimhakikishie kwamba majina haya tumeyapata, na bahati nzuri hayo maeneo yanayoongelea nayo yapo katika maeneo ya mpakani, ni maeneo ambayo yanatakiwa yapewe kipaumbele. Kwa hiyo ni mwahidi kwamba katika zabuni inayofuata ya kuhakikisha vijiji vyote Tanzania tunapeleka mawasiliano, zabuni ya mwezi wa 10 vijiji hivyo navyo tutavifikiria.
Asante Mheshimiwa Profesa J, jiandae Gulamali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Matatizo yaliyopo katika jimbo la Ludewa yanafanana sana na matatizo ambayo yapo katika jimbo la Mikumi. Matatizo ya mtandao wa mawasiliano ya simu hasa kwenye kata za Vidunda, Mwenda, Uleling'ombe pamoja na Tindiga, lakini pia kata ya Masanze hasa kwenye vijiji vya Munisagala na Chabima. Je, ni lini serikali italeta mawasiliano haya ya simu katika kata hizi za jimbo la Mikumi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Haule, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilidhani jibu alilolitoa jana la kuikataa bajeti ni kwamba labda mwaka huu wote tusiangalie katika eneo la Mikumi, lakini nitaomba tukutane, pengine ile uliikataa sio kutoka rohoni.
Mheshimiwa Gulamali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Nipende tu kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri. Katika wilaya ya Igunga, kata ya Mwashiku, vijiji vya Matinje, Buchenjegele, Ngulu na maeneo ya karibu pale ni maeneo ambayo wanachimba dhahabu na wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wanapata tabu sana katika kufanya transactions za fedha kupitia hizi mitandao ya simu, na hii biashara hii ya dhahabu wanaifanya kwa muda mrefu sasa. Je, ni lini sasa serikali itawapelekea mawasiliano ya simu kama mitandao ya Vodacom, Airtel na mitandao mingineyo ili kuwarahisishia wananchi kutoka maeneo yale ya vijiji vile vya Matinje kwenda mpaka Nzega au Igunga? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gulamali, mbunge wa Manonga kama ifuatavyo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo aliyoyataja kwa uelewa wangu ni kwamba yana mawasiliano. Sasa nitapenda tukutane tujadiliane kwa kirefu, labda naongelea mitandao ya ziada, na kama kuna eneo ambalo halina mtandao tuwasiliane, tukubaliane, tutafute, tukubaliane cha kufanya.
Asante.